Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Magreth Evarist. Nashukuru Mungu kwa kunipa hii neema ya kuzungumza na wewe siku ya leo, maana kuna kitu nataka ujifunze. Nataka nikutie moyo wewe ambaye unalalamika kwa habari ya magumu ambayo unakutana nayo. Nataka nikuambie kitu kwamba kila jambo ambalo Mungu analiruhusu kwenye maisha ya mwanadamu huwa lina makusudi, na sio kila jaribu ambalo unapitia basi kwamba wewe ni mtenda dhambi au labda kuna namna nyingine tofauti. Hapana, huwa kila jambo linalotokea kwenye makusudi, kwenye chini ya jua, liwe zuri liwe baya, huwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa sababu Mungu huwa anafanya jambo akijua kabisa ya kwamba hili naliweza, na sio kwamba umepitia mabaya basi Mungu haoni. Hapana, Mungu anaona, lakini ni anataka atengeneze imani yako. Pointi yangu ni nini? Jifunze kushukuru Mungu hata kwa kile unachopitia. Jifunze kuambia Mungu asante hata kwa yale magumu yote ambayo unakutana nayo. Unapoambia Mungu asante, wewe mwenyewe utaona tu mabadiliko kabisa. Mungu ataanza kujiuliza, mbona huyu mtoto anapitia hapa magumu, lakini amejua kusema asante. Asante huwa inamshawishi Mungu, na shukrani huwa ni chakula cha Mungu halisi. Hebu fanya hivyo, alafu utaona namna Mungu atakubariki, utaona namna Mungu atakupeleka mbali, utaona namna Mungu atakuinua. Ni ujumbe huu tu kwa siku ya leo. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mhubiri sura ya 3, kuanzia ile sura ya 3, neno la Mungu linasema kila jambo na wakati wake, na kila jambo na majira yake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Kwa nini amezungumza hivyo? Amezungumza hivyo kwa sababu kwenye maisha ya mwanadamu kuna vipindi tofauti tofauti ambavyo unatakiwa upitie. Mungu akubariki kwa ujumbe huu. Mungu akutie moyo, Mungu akuinue, Mungu akutie nguvu, Mungu akushindie kwa yale yote unayopitia. Amen. Mungu akubariki. Inuliwa na Mungu sana. Haleluya.